Kiguna njia sasa tuelekee kwenye kaunti ya Nandi. Polisi mjini Kapsabet, kaunti hiyo ya Nandi, wametakiwa kuchunguza kisa ambapo wanamitandao walichapisha habari za kusambaza picha ya mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Baraton kwa madai kuwa mwanafunzi huyo alipatikana ameuliwa na kichwa chake kukatwa. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, wasimamizi wa chuo hicho wanasema mwanafunzi huyo alifariki baada ya kuugua, kinyume na ilivyoripotiwa mitandaoni.
Hofu ilitanda katika chuo kikuu cha East Africa Baraton baada ya ripoti kuchapishwa kwamba mwanafunzi mmoja anayesomea uuguzi alipatikana ameuawa kwa kukatwa kichwa. Kwa mujibu wa wasimamizi wa chuo hicho, mwenda zake Brenda Chepkurui aliaga mnamo Januari tarehe 10 na tayari mazishi yashafanyika nyumbani kwao Kericho, kinyume na ilivyoripotiwa kwamba aliaga hivi majuzi akiwa shuleni.
Those pictures were taken and maliciously presented in a manner to give the information that the institution has a student who died, who was murdered and the head was chopped off. This is not true.
Watu wanaweza amka kuharibia wengine majina. Ni mtu kama huyo asakwe na polisi na aweze kuwa kielelezo kwa wanamitandao wengine ambao wanaharibia vyuo ama watu majina yao.
Wametaka wazazi kutokuwa na hofu huku wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa.
So all parents, we want to assure you that there is nothing like that that happened at the University of Eastern Africa Baraton.
Tukisalia katika kaunti ya Nandi, madereva wa malori waliokuwa wakisafirisha mbolea ya chai kutoka Nairobi hadi Nandi walijipata mashakani baada ya askari wa kaunti kuyafunga malori mjini Kapsabet kwa kukosa kulipa ada ya maegesho. Hali hiyo ilitatiza shughuli zao kwa zaidi ya saa 6.
Sisi wenyewe tunataka tushukishe nini, wakulima wanataka mbolea, alafu wa nini wanataka wamefunga magari aje, sasa tutafanyaje sasa vipi?
Mbona mnafunga gari na hii vitu ni ya parastatal? Akatuambia hatujui, hata kujua. Muende pale taka muende, hata mtampikia nani?
Tumelipa kila gari shilingi 1200. 4800 tumelipa ya kanjo kwenye parking, na gari inabeba msaada ya wakulima.
Mbolea hiyo ambayo ni ya serikali ilipokelewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua mjini Mombasa hivi majuzi na inafaa kufikia wakulima wote wa chai nchini. Gabriel Kudaka, NTV.